Asante. Na niendelee tu kusema kwamba kadiri mtu anavyoendelea kujifunza ndio anaweza kugundua kuwa na tatizo. Kuna watu wengine wana maisha wanasema, si tumeumbwa maskini bwana, hakuna tafanya nini mimi, kila analojaribu haliwezekani. Hapana, tafuta jitihada ya kujinasua kutoka kwenye tatizo. Kukata tamaa ni moja ya kitu kibaya sana kinachoweza kuzuia kufikia malengo yako. Ili kujigundua kwamba wewe una dalili za nguvu za giza zilizokuzunguka, ima kichawi au kuhusudiwa na hasadi au kufungwa na majini wachafu katika mfumo wako wa utafutaji au katika mfumo wako wa kipato, dalili nyingine ni pamoja na hizi zifuatazo. Dalili ya sita katika hizo ni biashara kuharibika bila ya sababu.
Sasa hii inahusu watu wote, na hasa, hasa, hasa wale ambao tayari wana kipato chao, wana biashara zao, na kuna milango fulani inafunga.
Yani unaweza kuwa yes. Manake wewe ukiwa unafanya biashara, inawezekana mwanzoni wakati unafanya biashara mambo yanakwenda vizuri, biashara zinakwenda vizuri, kila unachojaribu kinakwenda sawa, umewekeza pale limetiki, umewekeza pale game limetiki, umewekeza pale game limetiki, au umecheza dili hii game imetiki. Maana mwingine afanyi biashara ana madili tu, yani kaletewa dili hili wamelijaribu limetiki, kaletewa dili hili limejaribu limetiki, mwingine kafanya biashara hii biashara imetiki, lakini from nowhere anaanza kuona kila anachokifanya kinaferi. Biashara zile zile alizokuwa anapata wateja na faida kubwa zinaferi. Msingi ule ule aliyokuwa nao sasa unazidi kushuka. Dili zile zile alizokuwa anazijaribu zinaleta matokeo chanya sasa zimeferi. Kila anachojaribu kwake hakiendi sawa. Ukijiona katika maisha yako unafanya biashara na zinaharibika biashara zako bila ya sababu, wewe una dalili ya kuwa umesibiwa na uchawi, majini wachafu au hasadi katika maisha yako. Hiyo ni dalili ya sita. Dalili ya saba ni kuwa ukishiriki biashara ya mtu yoyote, hiyo biashara lazima iharibike. Yaani wako watu leo katika maisha yao anachojaribu chochote katika maisha yake, hilo jambo lazima liharibike.
Ndio kuna ile unasikia anakuambia, jambo hilo analijua nani? Sulle analijua.
Hiyo yani nani fulani, usimwambie habari yako huyo.
Simwambie mambo yanaharibika.
Yaani huyo akishajua kitu chako tu kimeharibika, maana yake kwamba huyo mtu ana shida.
Jambo
Akishiriki biashara yoyote, hata kwa kuisikia tu kwamba wewe unataka kufungua, una mradi, unataka kufungua mradi, ukaambia bwana mimi nataka kwenda kuuza viatu vya mtumba, yani hilo jambo lazima liharibike. Lakini inawezekana sio hivyo, ikawa tu yeye wewe umeona unafanya biashara, maisha yakawa mazuri, biashara zako zikawa zinaenda, lakini yeye akwambia bwana, unaonaje na mimi na milioni yangu hii nikaongezea kwako, ongezea mtaji ili tuendeleze biashara hapo.
ni twende
Yani siku utakayotia ile milioni unakwenda kuunguza ule mtaji wa milioni 20, na hapo biashara ndio zinaenda kuharibika totally.
imeishia
Yani we kila kukicha utakuwa unaingia kwenye hasara. Kitendo tu cha yeye kumuunganisha katika jambo lenu la mafanikio, basi mmefanikiwa, mnaharibikiwa.
mnaharibikiwa.
Sio biashara tu, huyu hata kakukuteni mna vikoba vyenu mnacheza.
Na akasema
Yani mnakakaa mna vikoba vyenu mnacheza, mkawa mnakubaliana mwaka mtakao muingiza yeye, yani hata mtu watatu hapati hela. Yani utasikia kijumbe kafa,
kapotea, kahama mtaa, kahamia.
mara kakimbia na hela, yani si limetokea zari gani, kijumbe kaibiwa humo ndani. Yani utajikuta tu unauza mpaka vitu vya ndani. Huyu ukijiona wewe katika mambo yako, ukiingia katika jambo lolote lile la thamani, watu wanaharibikiwa. Ukilijua jambo la watu, watu wanaharibikiwa, basi wewe umefungwa na hasadi ya kichawi, ama umefungwa na nguvu za giza za hasadi, ama umefungwa na nguvu za giza za uchawi, au umefungwa na nguvu za giza za mashetani. Hiyo ni dalili ya saba. Ukiona unashiriki biashara ya mtu au jambo la mtu lolote linalohusiana na pesa, alafu jambo hilo linaharibika, basi jue wewe una nguvu za giza zimekuzunguka na wewe mwenyewe huwezi kufanya chochote ukafanyikiwa, isipokuwa unaweza ukafa maskini. Dalili ya nane ni kupata hasara katika biashara.
Sasa hapo kwenye ishu ya hasara hapa, natamani sana nifahamu kwa kina, kwa sababu hasara wanasema kwenye biashara huwa ipo tu na inatokea wakati mwingine, sio lazima upate faida kila siku.
Nafafanua hapo.
Karibu.
Yaani kupata hasara katika biashara mara kwa mara, kwa jambo lile lile ambalo wenzako wanafanya wanapata faida, wewe unapata hasara. Mfano, umepata pesa, umeamua kwenda kuchukua lori la nyanya, tomato. Nyanya kule Kenya wenzetu ni bibi. Umeenda kuchukua tomata. Umeenda kununua lori la tomato, au umeenda kuchukua lori la maembe, au umeenda kuchukua biashara yote ya chakula, viazi mviringo na kadhalika. Wakati unakwenda sokoni kuzuri, unaambiwa jana mtu alipeleka miogo, yani lori kauza milioni 4, na wewe unachimba. Ile siku unaondoka kule, ukifika njiani mvua inanyesha, vitunguu vyote vinaoza. Kabla hujafika sokoni ulikuwa na gunia 2000, unafika sokoni na gunia 450. Biashara imekata. Au umetoka na biashara yako mpaka sokoni, ile siku unakufika sokoni ndio unakuta magari yote yameshusha.
Watu wameshusha.
Na we kule ulinunua kiazi 120,000 kwa gunia, unakwenda kukuta kiazi kinauzwa 50,000 kwa gunia. Lazima upate hasara.
Hiyo Dr. kabla hujaendelea hiyo umenikumbusha kitambo kidogo hivi. Kuna mtu alinunua, alipeleka machungwa akauza machungwa yake mkoa mmoja hivi.
Naam. Naam.
Baada ya kupeleka yale machungwa sokoni akauza kwa bei nzuri. Anampigia simu mwenzie anasema, bwana, soko la machungwa hapa lipo. Cha kufanya hapa ni kuchukua mzigo tu na kuleta. Yule bwana akatoka kule akarudi, anakwenda kufuata mzigo. Alikuwa anafuata Tanga. Yaani yeye kashapeleka mzigo afu anageuka usiku huo kurudi Tanga. Yule wa Tanga anamwambia kwamba huku biashara ipo. Yule wa Tanga anakuja, huyu anafika njiani anampigia simu anamwambia, bwana wewe umeniingiza mkenge mimi. Huku fuso zimeshuka na machungwa.
Kwa hiyo hicho ndio ninachokimaanisha.
Yeah.
Na wapo watu hata kwenye biashara ya mitumba, hata kwenye biashara ya nguo, yaani yeye anapokwenda kukusanya mzigo, anapoleta, hatarajii kupata faida. Mara nyingi anatarajia kupata hasara. Anaweza kupeleka mizigo mara 10 akapata faida mara 2, lakini 8 zote anakwenda kwa hasara. Ukijiona wewe uko katika kundi hili, wewe una vifungo vya hasadi, ima uchawi au majini wachafu, na njia sahihi ni kutafuta utaratibu sahihi wa kukuondoa katika hiyo shida. Otherwise utakufa maskini. Na stani ninaposema hivyo, utakufa kweli maskini, kwa sababu utakuwa umekosea njia za kutatua changamoto. Kwa dalili nyingine miongoni mwa hizo ni kupata hasara katika biashara, ambayo hii ni dalili ya 8. Dalili ya 9 ni kukata tamaa katika kufanya biashara au kufanya kazi.
Kuna kipindi unasema sasa basi bwana.
Unaona, mtu unaweza ukaambiwa sehemu fulani kuna kazi, apply, kila kitu unacho, qualification unazo, lakini ukiangalia historia yako ya nyuma unavyokosaga kazi, unasema mimi siandiki maombi, napata wapi mimi? Niliwahi kwenda wapi? Kumbe pale ndio anapohitajika mtu wa aina yako sasa.
Okay.
Ila kwa sababu we una vifungo, kwa sababu we una nguvu za giza zimekuzunguka, unaamini hata hapo ukipeleka hutopata. Unakata tamaa, unashindwa kupeleka application yako ya kuomba kazi. Mwisho wa siku anachukuliwa asiyestahili, na wewe unajuta, unasema Ningepeleka ningechukuliwa, hata yule kachukuliwa, mimi na kila kitu nimeshindwaje? Lakini kile kitendo cha kukata tamaa katika kutafuta kazi au kufanya biashara, hiyo ni dalili ya kwamba wewe umesibiwa na shetani. Mwingine anakata tamaa katika kufanya biashara. Mwingine kwenye kazi, mwingine kwenye kufanya biashara. Unaweza watu wakamwambia kabisa, bwana tufanye biashara fulani. Sema nani aliwahi kufanikiwa kwenye biashara? Acheni kunipotezea muda. Mwisho wa siku kile kidogo ulicho nacho unakula kitoga, kinakwisha, huna pa kwenda. Yaani unatafuta samtaji huna, pesa zote umekula kitoga zimekwisha na huna hatmi. Mtu ambaye amesibiwa na uchawi, mashetani wa kijini ama hasadi. Dalili ya 10 ni kupata uvivu au kuchelewa katika kufuatilia mambo yanayohusiana na uchumi. Kupata uvivu au kuchelewa katika mambo yanayohusiana na mafanikio.
Au kuchelewa.
Mfano, namba kesho saa 2 kamili unahitajika kwenye interview. Utajikuta siku hiyo unalala, ima kwa usingizi kuwa mzito unaamka saa 2:15, yani kule interview ishaisha, wewe ndio unaamka utafuta mswaki ulipo. Ama unapata uvivu tu, umeamka asubuhi, kimetokea hiki, kimetokea hiki, kimetokea hiki, umeingia kwenye daladala bado dakika 10, uko umekutana na jamu hapo Jangwani, posta hujafika, ukiamua kuteremka kwa miguu tembee hujafika hata uhasibu nani pale chuo cha biashara kule, jamai watu wameshapokelewa na wewe umefeli hilo jambo. Yaani kupata tu uvivu katika kuliendea jambo, kupata tu uvivu au kuchelewa katika eneo ambalo ungewahi au ungelifanyia hima ungefanikiwa. Hizi ni dalili 10 ambazo miongoni mwa dalili zinaweza kuthibitisha kwamba wewe umesibiwa na uchawi au wewe umesabiwa na majini wachafu au wewe umesibiwa na hasadi katika maisha yako. Ili kujikomboa katika tatizo hili, lazima utafute mtu sahihi wa kutatua changamoto yako. Na wapenzi wetu, ikiwapendeza, Islah Islamic Dua Center tuko hapa na mimi na njia nzuri na za uhakika tofauti tofauti za kubomoa nguvu hii ya giza, iwe ya kichawi, iwe ya hasadi, iwe ya majini wachafu, na biidhinillahi utarudi sawa na biashara zitakwenda na Mwenyezi Mungu atafungua njia zako za uchumi na utafanikiwa.
Dalili 10 Alhaji Dr. Sulle amezieleza kinaga ubaga hapa. Pasi na shaka utakuwa umeendelea kuelimika na kujua zaidi namna gani ambavyo unaweza kutatua changamoto ambazo zinakukabili hasa kwenye sekta ya kiuchumi, kutokana na dalili ambazo amezitaja hapa. Kama umesibiwa au umeathiriwa na uchawi, majini na hasad katika kipato, basi Alhaji amezieleza vizuri kabisa hapa. Tap tap screen yako kwa yule ambaye anatufuatilia kupitia TikTok. Hakuna shaka kwamba utaendelea kupata madini haya ya kutosha kabisa. Tap tap screen yako vizuri kabisa, uwe ni miongoni mwa watu ambao unatuweka hai zaidi kuendelea kukuletea madini haya. Lakini pia kwa wale ambao wanatufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii, hakikisha unafanya hivyo, usiache kusubscribe channel yetu ya Islaah TV. Lakini nikukumbushe cha msingi zaidi, namba ya simu ambayo iko hapo kwenye screen yako. Itakuwa vizuri zaidi ukaitumia ili kupata maelezo ya ziada. Na bahati nzuri ni kwamba tumekuwa tukiweka namba ya simu hapo. Tumia mitandao hii ya kijamii kwa usahihi zaidi, lakini pia namba ya simu kwa kuipigia hiyo ambayo unaiona hapo, kwa sababu matapeli ni wengi hivi sasa. Wakati mwingine tumekuwa na changamoto hiyo ya kupata malalamiko ya hapa na pale. Sasa hakikisha unakuwa na chaguo ama sehemu sahihi. Namba ya simu iko hapo, mitandao ya kijamii iko hapo, basi fanya hivyo ili tuende sambamba. Alhaji Dr. Sulle iko hapa na tunakwenda kuangalia zile tano za mwisho baada ya kutazama dalili 10 ambazo tayari amekwisha zielekeza hapa. Sasa tutakwenda kumalizia tano za mwisho. Kama umekosekana kwenye 10, sijui kama utachomoka kwenye 5, kwa sababu hizi ni zile nondo 15 ambazo kiuhalisia maisha yetu ya kawaida kabisa kila siku tunakutana nazo. Alhaji, tukaangazie hizo tano ambazo zimesalia hapo. Karibu.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.